Kutokana na tukio lililotokea ndani ya wilaya ya Sumbawanga ambalo ni tukio la kushambuliwa kwa watoto na kundi la mbwa ambao hawakufahamika walikotokea. Afisa mifugo wilayani Sumbawanga ameitisha kikao na waandishi wa habari na kutoa ufafanuzi juu ya ufugaji wa mbwa na utunzaji wa mifugo kiujumla. Haya yataleta chachu kwa jamii, hasa kwa wanyama ambao wanazurura mitaani. Na ametoa mawasiliano kwa maana ya namba ya simu kwa yeyote ambaye atakutana ama ataona kundi la wanyama kwa maana ya mbwa, ataweza kupiga moja kwa moja ofisini. Mimi naitwa DJ Mwasa wa Ushuani Media.
Kwa majina naitwa Mr. Eliud Fungo, ni afisa kilimo, mifugo na uvuvi wa manispaa ya Sumbawanga. Ndugu zangu, kama mnavyojua, mnamo tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2024 lilikuwa limetokea tukio zito. Watoto wetu waliweza kuuawa na mbwa ambao waliweza kuvamiwa na kundi la mbwa waliokuwa wanazurura, na matokeo yake waliweza kuuawa kwa shambulizi hilo la hao mbwa ambao waliokuwa wanazurura. Sasa kuna mambo ambayo ni ya msingi, nimeona ni vyema wote kwa pamoja tuwe na ufahamu wa pamoja. Kwanza juu ya huyu mnyama mbwa, ikoje, tunamchukulieje, taratibu zikoje kwa wale ambao wanafuga mbwa, changamoto tulizonazo ni zipi. Lakini nitaelezea tu pia kwa ufupi lile tukio ambalo lililokuwa limetokea, lakini mwisho nitaelezea mikakati tulionayo sisi halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga juu ya kudhibiti hiki kilichotokea kisitokee tena, na kudhibiti swala zima la mbwa ambao wanazurura, kwa maana ya mbwa wazururaji. Kwa mujibu wa sensa ambayo tulioifanya na kwa mujibu wa rejista tulionayo manispaa ya Sumbawanga, tuna wale mbwa ambao niseme tumewarekodi na tuna taarifa nao. Tuna jumla ya mbwa 8199 katika kata 19 zilizopo manispaa ya Sumbawanga. Hilo ni jambo la kwanza ambao napenda tujue. Sasa mbwa walio wengi, mbwa ni mnyama ambaye huwa anafugwa kwa malengo ya ulinzi. Mtu anafuga mbwa kwa malengo ya ulinzi, na wako baadhi ya wachache watumia mbwa kwa ajili ya kuwindia. Hiyo ndio hali halisi ilivyo katika maeneo yetu. Nadhani ni katika maeneo mengine pia. Tunatumia sheria ya ustawi wa wanyama ya mwaka 2008, Animal Welfare Act ya mwaka 2008, ambayo inaelekeza namna ambavyo yule mmiliki wa mbwa anapaswa kufanya. Mtu ukiwa na mbwa wako nini ya kupasayo kufanya. Lakini pia tumeainisha kwenye sheria ndogo kwa wale ambao wanakiuka huo utaratibu. Kitu cha kwanza kabisa, kwa mtu akiisha anapomiliki mbwa, kwanza anaruhusiwa kumiliki idadi yoyote, lakini cha kwanza kabisa lazima awe na uwezo wa kuwahudumia hao mbwa anaomiliki. Lakini kitu cha pili tumeainisha kwenye sheria kwamba mbwa kwa mujibu wa sheria zetu ndogo anaachiwa kwenye fence, kwenye eneo la fence ya mmiliki kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 11 asubuhi. Yule ambaye anakiuka huo utaratibu anachukuliwa, inapaswa achukuliwe hatua za kisheria.
Tuna changamoto ambazo hizi ningependa kuziainisha katika maeneo yetu. Ni kweli wanapenda sana kufuga mbwa, lakini unakuta walio wengi wanafuga mbwa, idadi ya mbwa ambao hawawezi kuwahudumia. Mtu ana mbwa wengi, ye mwenyewe kumudu milo mitatu kwa siku ni changamoto, lakini ana mbwa wengi. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachotokea, kuna baadhi unakuta wanawaachia wakajitafutie chakula. Sasa katika kufanya hivyo, kuna changamoto inayokuwepo ni kwamba wale mbwa wanasababisha madhara kwa binadamu. Wanasababisha madhara kwa binadamu. Hiyo ndio changamoto tulionayo kwenye maeneo yetu. Sasa katika kukabiliana na hiyo changamoto, tumekuwa tukitoa elimu. Tumekuwa tukitoa elimu za mara kwa mara kwa wamiliki wetu kile ambacho wapaswacho kukifanya. Lakini kuna kitu kingine ambacho naomba nikiainishe. Hawa mbwa ambao wanazurura, kuna baadhi wana virusi vya kichaa cha mbwa. Sasa tunazuia mbwa kuzurura kwa sababu mbwa anaweza akawa amefunzwa vizuri, asiwe na madhara, lakini akang'atwa na mbwa ambaye ana virusi vya kichaa cha mbwa. Kwa hiyo sasa ni rahisi kichaa cha mbwa kuambukizwa kwa makundi mbalimbali ya mbwa. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine ambayo tunazuia mbwa asiwe wanazurura. Ni sababu za kiusalama. Baada ya hayo yote kuona kwamba sasa ni jambo ambalo ni changamoto kidogo watu kuelewa, tulikuwa tumeamua tuchukue hatua ya kuua mbwa wanaozurura. Tumekuwa na mazoezi ya kuua mbwa wanaozurura kwa risasi. Na hili limekuwa ni zoezi ambalo linafanyika kwa miaka mingi tu. Kwa ambao ni wenyeji wa hapa Sumbawanga mtakuwa ni mashahidi juu ya hilo. Sasa kwa uchache tu nitaje tu kwa miaka ya hivi karibuni. Kwa mfano kwa mwaka 2020-21 tuliweza kuwa jumla ya mbwa 401 wanaozurura peke yao. Lakini kwa mwaka 23-24 tuliweza kuwa mbwa 150. Kwa mwaka 24-25 huu mpaka saizi tumeua mbwa 84. Okay. Sasa hizo ni changamoto ambazo nilizoziainisha. Nitoe rai kwa wamiliki wote wa mbwa kuweza kufuata sheria, kanuni na taratibu, kwa sababu kwa saizi kwa kweli tutakuwa ni wakali. Limetokea hili lililotokea, lakini sisi itoshe tu kusema hili ndio liwe tukio la mwisho. Ndivyo tulivyojipanga. Ninachoweza kusema tu ni kwamba kuhusu tukio lililotokea mnamo tarehe 6 watoto wetu wawili, vijana wetu wawili waliweza kuuliwa kwa kushambuliwa na kundi la mbwa. Kundi la mbwa wapatao 12. Na kwa kweli lilikuwa ni tukio ambalo lililomtia huzuni kila mtu. Sisi wenyewe lilikuwa limetusikitisha, hatukuwa tumelitegemea hilo. Na mimi niombe, hili jambo limetugusa sana. Naomba limguse kila mtu. Unapoacha mbwa anazurura, elewa madhara yake. Tumekuwa tukizungumza sana, tumezungumza sana, lakini limetokea hili lililotokea. Sisi tunaomba liwe la mwisho. Wale mbwa ambao waliofanya hilo tukio, ile kundi la mbwa, tuliwaua. Tuliua mbwa 15. Yaani sio tu kwamba eti ndio tumemaliza, hapana. Tuna Kwanza ni jambo endelevu, lakini pia tuna mikakati endelevu zaidi ya kuweza kuhakikisha hili jambo lililotokea halijirudii tena. Kuna hii namba naomba niitamke. Naomba upige namba 0750777636. Ukiona kundi la mbwa lolote tutaarifu ili sisi tuweze kushughulikia.